Waliokwenda kwenye kaburi, msiogope, Bwana ameshafufuka. Yesu naye anarudia, msiogope. Kwa bahati mbaya, sasa hivi dunia nzima imejaa woga. Tanzania tumejaa woga. Ndio maana tuko wachache sasa hivi kanisani, na makanisa mengi na mengine huko Ulaya yamefungwa kabisa kwa sababu ya woga. Kwa hiyo kuna mchanganyiko hapa wa hisia. Wachache tuliokuja hapa kanisani, ninaona kama tunaimba kwa hisia, kama tunafurahi, lakini pia woga umetujaa, woga wa korona. Korona inatamba, korona imeangamiza watu, inaendelea kuangamiza watu. Tuko hapa katika roho kwanza ya shukrani kwamba sisi walao bado tuko hai, kwa sababu waliokufa mpaka sasa hivi dunia nzima, sijui kama hata mnajua idadi yao, lakini hatujafikia au hawajafikia 50,000 bado dunia nzima, lakini bado kuna woga. Kwa hiyo sisi tunapenda kwanza kumshukuru Mungu kwamba walau ametuwezesha kuadhimisha Pasaka hii. Ukiondoka kesho, basi wenu mshukuru kwamba ise korona imenirudisha, lakini ninakushukuru kwamba niliweza kuadhimisha Pasaka ya mwaka 2020. Lakini tuko hapa pia kumlilia Mungu. Tunaendelea kumlilia Mungu kwa niaba ya wengine wengi ambao hawakupata nafasi ya kufika kanisani. Kushukuru kama tunavyoshukuru, lakini kumlilia wakiwa pamoja hivi, sisi tunafanya kwa niaba yao. Na mimi nasema naendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ruhusa ambayo bado ameitoa, pamoja na kujua hali inayoendelea huko nje na kujua wengine wamefanya nini mpaka sasa, waliojaa uoga wa kupitiliza, kwamba ameendelea kuruhusu kwamba sisi makanisa hatujafunga, misikiti hatujafunga. Tunataka watu waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea hili janga linaloikabili dunia. Kwa hiyo tuko hapa pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la Pasaka hili, lakini kulia Mungu utuokoe. Bwana umefufuka, basi ufufue matumaini yetu kwamba janga hili litapita. Ndugu zangu wapendwa, ibada yetu tunajaribu kuifanya fupi kadiri inavyowezekana ili tusiendelee kujazana humu makanisani. Walau tumepata fursa hii, lakini tuyaseme machache. Lakini ukweli ni kwamba Mungu aliumba na kila kitu akaona kwamba ni chema sana. Hatimaye akamuumba binadamu atawale vitu vyote na kuvitiisha. Kwa bahati mbaya tunajua katika simulizi la kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alianguka, akaacha kuitii sauti ya Mungu, mambo yakaharibika tangu wakati huo. Ndipo safari mpya ya kumrudisha katika uhusiano mwema mwanadamu na Mungu ikaanza. Ndio historia ya wokovu inaanza. Tukasikia somo la pili. Somo la pili tunasikia habari za Ibrahimu anaambiwa na Mungu, nitolee huyo mwana wako wa pekee Isaka, uende mtoe sadaka. Ibrahimu hajiulizi swali, Na kusema au kulalamika, wewe Mungu Bwana, sasa mimi ni katoto kamoja tu, ulikonipa tena umenipa kwenye uzee uzee, sasa hako hako nataka tena nikatoe. Yeye anatii bila swali, anatoa. Lakini kabla hajafanya lile la mwisho kabisa, ameshatayarisha kumtoa sadaka kama Mungu alivyotaka. Basi anaambiwa, nimejua kwamba kweli wewe unamcha Mungu, unanitii, basi mwache huyo mwanao. Isaka anafananishwa na mwana pekee wa Mungu Yesu Kristo, ambaye Mungu amemtoa kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Kwa vyovyote, Ibrahimu pamoja na ile sadaka aliyotolea akapata na baraka nyingi. Naomba tu nyinyi mlioko hapa kanisani mjiulize, ninyi mko tayari kiasi gani unapoambiwa kutolea maisha yako, kutolea sadaka, unavyoanza kufanya mahesabu, sasa nikitoa hivi itakuwaje na kadhalika. Swala la kujiuliza, je, mimi ni mdhambi? Wewe ni mdhambi? Inawezekana huko hapo nasema mimi niko safi. Haya, ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha vijilia ya Pasaka, ufufuko wa Bwana 2020. Naomba kwa haraka haraka, pamoja na kutaka kufupisha, lakini tutafakari neno moja tu ambalo nimelichagua. Injili hii watu naisikia mara kwa mara, na wewe unaweza ukawa unaisoma mara kwa mara huko nyumbani. Sasa naomba tu tutafakari neno moja ambalo tumelisikia. Wale wakina mama walipokwenda pale kaburini, wakakuta jiwe limeondolewa. Malaika liliviringisha lile jiwe akaliondoa pale, Bwana akatoka mzima. Ndugu zangu wapendwa, ufufuko wa Bwana unamaanisha hili pia. Jiwe kubwa lililomtenganisha binadamu na Mungu linaondolewa. Jiwe lililosimama kama ukuta baina ya binadamu na Mungu limeondolewa. Dhambi inafananishwa na hilo jiwe linalomtenga mwanadamu na Mungu. Tunapotenda dhambi tunajitenga na Mungu. Dhambi ikiendelea kusimama hapo, kuna ukuta mkubwa kati yetu na Mungu. Mungu ni mtakatifu, hachangamani na uchafu. Ufufuko maana yake jiwe linaondolewa. Katika Yesu Kristo njia ya kwenda kwa Baba inafanywa kuwa wazi tena. Njia ya kwenda kwa Baba inakuwa wazi tena. Jiwe limeondolewa. Pazia lililoleta giza mioyoni linavutwa kando kuruhusu mwanga wa Mungu kujaa mioyoni mwetu. Kwa njia ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, maisha ya Mungu yanafurika tena ulimwenguni. Jiwe linaondolewa, maisha ya Mungu yanarudi tena katika maisha yangu, katika ulimwengu. Uzima wa milele na furaha ya milele vinawezekana tena kwa binadamu wote. Uzima ule uliopotea kwa sababu ya dhambi, ufufuko unamaanisha uzima unaturudia tena. Lakini ndugu zangu, kuna mashaka yanayoifunika Pasaka. Tuko hapa mimi na wewe tukiadhimisha, lakini mashaka hayo ni kama je, mimi na wewe tunaweza tukatembea katika upya wa maisha? Yale ambayo tumeyasikia Paulo anayasema katika somo la pili, waraka kwa Warumi sura ya 6. Mimi na wewe Tunaweza kutembea katika upya wa maisha? Ujifikirie tu unaishi katika hali gani hasa kiroho. Je, tunaweza kuwa viumbe wapya kama Paulo alivyosema, tukatembea katika Kristo? Ninawajua watu baadhi ambao wanahangaika, wanaishi katika maisha yasiyo mema sana, hawafiki hapa kwenye Ekaristi na wanajisikia mzigo mkubwa sana. Wapo wanaoteseka, wanaohangaika, wanataka kurudi katika meza ya Bwana, lakini wanashindwa. Je, tunaweza kubadilika na kujawa Roho Mtakatifu? Ni swala la kujiuliza mimi na wewe. Ndugu zangu mpendwa, huenda bado kuna jiwe kubwa katika maisha yetu linalotukwamisha. Huenda, nasema huenda, na lazima kulijua hilo jiwe katika maisha yangu na maisha yako ni nini hasa hilo jiwe. Je, Mungu wa kitabu cha Mwanzo tuliyemsikia akiumba, akitenganisha giza na mwanga, anaweza kuniumba upya? Yule anayehangaika moyoni mwake, maisha yangu sio mazuri sana, je, Mungu anaweza kuniumba upya? Mimi naamini ndiyo, Mungu anaweza, kwa sababu Mungu ana uwezo. Ndugu zangu wapendwa, vijiria ya Pasaka huanza katika giza, katika hali ya kawaida. Sasa siku hizi kuna taa hizi zinawakawaka, ile alama ya giza haionekani vizuri. Tulipasa kuanza bila mwanga. Ule moto uliowashwa pale unakuwa kwenye giza, na giza linawakilisha yote yasiyo ya mwanga: mawazo maovu, matendo maovu, mipango miovu, udanganyifu, ufisadi, nia mbaya, tabia mbaya, ndoa zisizo halali, hasira, uasherati, uadui, ugomvi, dhuluma, uzushi, husuda, fitina, ulevi, uvivu, umbea, ulafi, ubakaji, unyanyasaji. Unaweza kuorodhesha mambo mengi sana yale ambayo Mwinjili Mathayo katika sura ya 15 aya ya 16 hadi ya 20 anayasema, yale yanayomtoka mtu moyoni na kumfanya mtu awe najisi. Je, unahusika hapo? Hakuna hata moja linalokuhusu. Paulo mtume katika waraka kwa Wagalatia pia sura ya 5 anazungumza hayo. Dhambi za mwili ni hizi, anaorodhesha hayo. Je, wewe huhusiki? Ndugu zangu wapendwa, giza la kweli sio lile la nje. Giza la kweli ni la moyoni, giza la moyoni. Lakini mwanga daima unapiga hodi. Mwanga huo ni Yesu Kristo, anapiga hodi, na imani hufungulia mwanga kuingia ndani na kulifukuza giza. Ndio maana wale wakatekumena waliokuwa wanatayarishwa, mwanga umepiga hodi, halafu kwa imani wataupokea mwanga uingie katika maisha yao, waanze maisha mapya. Ndugu zangu wapendwa, tunakuja kuadhimisha Pasaka na historia za maisha yetu ya kushindwa. Tunashindwa katika mambo mengi, hapa na pale tunashindwa, tunaiba, tunasema uongo, tunasingizia watu, tunazua mambo mbalimbali ya hovyo tu, tunasalitiana katika ndoa huko, michepuko mingi mingi, na kadhalika. Tunazo historia zetu za kushindwa, historia ya dhambi, lakini na ya kutishwa na korona leo. Lakini ufufuko wa Yesu unatuhakikishia kuwa bado tunaweza kuwa na mustakabali mpya tofauti. Tunaweza kuwa na maisha mapya tofauti. Hilo linalokukwaza wewe, jiwe lako lile linaweza likaondoka, ukawa na mustakabali mpya kabisa. Yesu Unaweza kusema dhahabu isiyokufa. Anatupatia neema tunazohitaji kwa mustakabali wetu. Yesu aliyefufuka huyu tunamshangilia, anatupa neema, lakini tuwe tayari kushirikiana na neema yake. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ameanzisha kanisa ili tukutane naye humo katika neno, katika sakramenti. Tukutane naye katika maadhimisho mbalimbali. Tukutane naye katika jumuiya ndogo ndogo tunapokwenda kusali, tafakari neno lake. Tunakutana naye katika mahubiri, tunakutana naye katika maisha ya kanisa. Ninakusihi sana usimkwepe Yesu kwa kuyakwepa hayo ambayo Bwana anatupa fursa: neno, sakramenti, mafundisho mbalimbali, sala za jumuiya na kadhalika. Usimkwepe Yesu. Ukimkwepa utaikosa neema, utaikosa neema yake, utashindwa katika maisha, utakwama. Nakusihi sana uikumbatie Injili, upende kusali, uhudhurie misa, na utagundua mwanga wa Pasaka unaingia katika maisha yako, unaingia katika maisha yetu. Tutagundua jiwe limeondolewa katika maisha yetu. Ukizoea sana kusikiliza neno la Mungu, ukapenda sakramenti, lile jiwe unastukia limeondoka, litaondoka. Utaishi maisha mapya, maisha ya kumpendeza Bwana. Tutapata nguvu mpya. Ndugu yangu mpendwa, Pasaka ni muda wa mahusiano mapya na Kristo. Tuko hapa kuadhimisha Pasaka. Naomba umuombe neema yake, uanze maisha mapya ya mahusiano yako na Yesu aliyefufuka. Kama tulivyosikia katika waraka kwa Warumi, utu wa kale tuachane nao, utu wa kale tuachane nao, tuwe viumbe wapya, tufe kuhusu dhambi. Ni lazima uwe makini kujiuliza, ni jiwe gani liko katika maisha yangu, dhambi gani inanisumbua? Halafu muombe neema yake ikusaidie kujishinda. Tumsifu Yesu Kristo.